Au sio? Lakini pia kwenye caption yako ndefu ambayo uliandika kwenye achievement yako hii ya One Man Gang, kuna line zilionekana ni kama unafurahia achievement ambayo umeipata, lakini pia bado kuna machungu ulikuwa nayo ya especially line inayokuja kwa kusema kama kuna mtu ana roho mbaya labda, au kama kuna vitu vibaya vilikuwa kama vinafanyika.
Yeah.
Kwenye maisha sometimes kuna watu wanaweza wasifurahie achievement kama hiyo, na haikuonekana unamlenga nani direct, au labda kuna kitu gani kilitokea mpaka line kama hiyo ikaja. Lakini pia mzee ambaye umemention hapa Marioo, hukumtag pia wala kuongea chochote kwenye ile line. Hii ilisababishwa na nini?
Watu wenye roho mbaya ni wengi tu. Watu wenye roho mbaya ni wengi tu kwa sababu mi kipindi naanza nilikuwa naishi na kila mtu vizuri.
Yeah.
Na nilikuwa naamini kutokana na njia yangu au na movement yangu hakuna kitu chochote ambacho nitakakiona zaidi, labda itakuwa ni bless au sio, bless na love zaidi, kwa sababu mi binafsi nikimwona dogo nimemfundisha tangu yuko hivi, anavyokuwa anakuwa na kuwa na furaha, unanielewa sijui.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo dogo inabidi kuna mabrother sasa ambao pengine umeishi na nini wamekuzunguka, so unakutana wewe unapiga unapanda, kuna baadhi ya vitu unakuwa unaviona au unavisikia. Kwa hivyo ndio nikawa nimegundua kwamba kuna watu pia wenye roho mbaya, unaona bwana. Lakini all in all mimi najua ninachokifanya, au sio, na mtrust Mungu zaidi, kwa sababu yeye ndo ameniweka hapa.
Yeah.
Hakuna kitu kingine chochote ambacho nakifanya kwenye maisha yangu, au sio bwana?
Yeah, lakini kumtag mzee pia.
Na kuto kumtagi, nishamtagi mara nyingi, nishaongea mara kibao kwenye interview kwamba ana mchango mkubwa kwenye industry yangu, lakini sikuwahi kumtaja Brother Zombie mara nyingi. Nikaona this time ni time for Zombie, kwa sababu Zombie pia naye ana mchango mkubwa kwenye mimi kufika hapa sana.
Oh yeah.
Yes, yeye ndo alionipa Gibela, yeye ndo alinipa Zuma, na bila kumpa shilingi 10 nyekundu.
Oh yeah.
Na unajua, yes, sijawahi kumlipa hata 100.
Ukuwahi kumlipa.
Na ukiangalia Gibela ndo nyimbo ambayo nilifanya hata watu wengine wakaniamini na kufanya ngoma na mimi. Yeah.
Oh yeah. I like that.
Na vipi kuhusu Mavoko? Sijai kumuona uki.